Ebana, inakuwaje Bongo Tanzania? You already know Social Buzz is on air kama kama msanuaji, niko hapa kukupa stori zote ambazo zina make headlines. Mimi naitwa John Jackson, twende sawa. Mmoja kati ya wasanii ambao ni malegend kwenye muziki wa Bongo Flava ni pamoja na brother Mwana FA ambaye ni miongoni mwa wasanii wakongwe ambao wameweza kumaintain kutoka mwanzo hadi sasa na bado anazidi kufanya poa tu. Of course ana ngoma yake mpya ambayo ametoa na Maua Sama inaitwa Sielewi. Hivi ni kitu gani ambacho huzingatia zaidi Mwana FA anapokuwa anaandika mashairi ya ngoma zake? Huyu hapo Mwana FA leo anabonga la Social Buzz leo Januari 19 ya mwaka 2018.
Akili yangu siku zote nasema kwamba ukianza kufikiria mziki inabidi uflow. Ukianza kufikiria ukaumiza kichwa huwezi kuja mziki mzuri hata siku moja. Nyimbo zote ambazo zinaumiza kichwa sijawahi kuzimaliza. Zinaishia nusu tu kwenye makaratasi na najishtukia. Unajua sasa wakati wa kutoa nyimbo unakuwa na nafasi mpaka ya kuwa mtangazaji mwenyewe, huyu ata introduce vipi, DJ mwenyewe ata mix vipi. Kwa hiyo unaweza kujirekebisha mwenyewe na ukaamua kwamba hii haitakiwi kusikika, inabidi nisikilize ghetto tu mwenyewe. So nyimbo zote ambazo zimeniumiza kichwa kusema kweli hazijawahi kuisha na nimeziacha. Labda uniambie kwamba nianze tena kufikiria kama inaweza ikaflow sasa. Lakini zote nyingine sio rahisi, lakini sio ngumu hivyo, ni mziki kwamba inabidi niweke concentration, inabidi nihakikishe isitoke nje ya topic vitu ambavyo nataka kuvizungumzia, na inabidi nihakikishe kwamba itapendeza masikioni kwa watu, yani kitu ambacho nakisema, kwa sababu mziki idea yake ndio hiyo. Hata kama unataka kufundisha, lakini watu wanatakiwa waburudike. Na mimi kwangu 80% ya mziki ni burudani na 20% iliyobaki ndio elimu. Watu kama wanataka kujifunza vitu vingine, vitu kibao, wanaweza wakagoogle, wakawikipedia, wakafanya nini, wakajua, lakini mziki wanatakiwa wabeng, wawe wanatingisha vichwa, wanawaliwaza, wametoka kazini labda, wamepata wakati mgumu kwenye maisha yao na vitu kama hivyo.
Leo moja kati ya stori kubwa duniani kwenye upande wa burudani ni kile kinachoitwa beef kati ya washikaji zetu 50 Cent pamoja na rapper P Diddy. Hii ni baada ya P Diddy kuzungumza kwenye kipindi cha The Breakfast Club na kusema kwamba yeye hatakiwi kufananishwa na 50 Cent kwenye upande wa uchumi na vitu kama hivi hapo, na amesema kwamba uwezo wake aliokuwa nao sio wa kuulinganisha kabisa na 50. Sasa 50 kwenye peji yake Instagram alikuja akapost picha fulani hivi ambayo ilikuwa imeambatana na maneno ambayo inaonyesha kabisa kwamba amemind na hiyo kauli ambayo ameizungumza rapper P Diddy. Sasa hivi anaitwa Love. Hebu tazama kidogo kitu ambacho kiliweza kuhappen pale kwenye kipindi cha Breakfast Club ambapo mtu mzima Diddy alikuwa anazungumzia kuhusu issue za 50 Cent.
Hold on, you really think that's hate? You really, when you really break it down, you've been out here a long time. You know he loves me.
I don't think he like you.
Okay.
But why? But why not? Y'all both passionate. Like y'all both the same.
I don't know.
Speaking of, okay, maybe not this.
No, we are not. We are not the same. We are not cut from the same cloth.
But I mean, as far as the way you guys work and work hard.
Yeah, you know what I mean? I respect that. I don't never hit him with no, you know, nothing. I don't even think of no other man, man. If I'm thinking about another man, I'm thinking about uplifting. I'm not thinking about all that. All them gnats, you know, they can't really touch me.
Leo pia kwenye Social Buzz tunaye mrembo wa kuitwa Mwaija. Yeye ana story yake pia leo anataka kushare na sisi. Ni story gani? Mwaija, karibu sana kwenye Social Buzz.
Leo stori kubwa ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Diva The Bawse, mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho ya Clouds FM na mpenzi wake Heri Muziki. Mashabiki wa Heri Muziki na mwanadada huyo walikuwa wakiamini kwamba hawa ni wapenzi, lakini katika hali isiyo ya kawaida, leo wakati wakihojiwa na kipindi cha Leo Tena, mashabiki wao walistaajabu baada ya Heri Muziki kumkana live mwanadada huyo. Lakini Social Buzz imepiga exclusive story na Heri Muziki ambaye alisema kwamba Diva aliwahi kumpiga kibao, ndio sababu kubwa iliyomfanya aachane naye.
Haikuwa makofi, sio, ilikuwa ni ugomvi tu. Sijavunjika mkono hapa na sindano. Tulikuwa studio by the way, tulikuwa na rekodi ngoma ambayo nimeachia sasa hivi. Sasa wakati wa kuondoka tukatokea, yani ukatokea tu na tukawa tujaelewana, ndio ugomvi ulipoanzia. Ni tulikuwa tunaongea, lakini akawa anaona kama simpi attention anayostahili. Kwa hiyo ugomvi ndio ulianzia hapo. Ni mkorofi tu sana. Yaani ukorofi sometimes unazidi kiasi kwamba yani unanivuruga hata mimi, kwa sababu nashindwa nifanye kitu gani, yani nashindwa nifanye nini kwa wakati gani na nifanye nini ili vitu vikae sawa.
Una chochote ambacho unataka kuzungumza na msanuaji ni easy sana, ni cheki kwenye Instagram natumia JohnJackson_TZ au ni cheki kwenye Twitter natumia @msanuaji. Usisahau kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson, nikutakie weekend njema.